Ni mtoto niliyomlea, wamelelewa, na nikitizama alivyo na baba yake hawana tofauti, hawana tofauti hata kidogo. Lakini tuseme nini? Mwenyezi Mungu ametoa na Mwenyezi Mungu amechukua. Hawa nimewaingiza mwenyewe polisi. Marehemu Awadh na marehemu baba yake, nilimwambia Awadh asome. Ndio maana wakati huo Awadh walimpeleka India kwenda kusoma. Alivyotoka huko akatoka na diploma yake. Nikamwambia hakuna kwingine kokote, hakuna UALIMU, hakuna nini, ingie polisi. Akaingia polisi na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia, amekuwa mtoto mwema, mtoto msikivu, mtoto mwenye adabu. Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya marehemu Awadh. Kidini amekulia. Marehemu babu yake alikuwa mtu wa dini sana, na yeye amefuata nyendo hizo hizo za dini kwa marehemu baba yake. Mimi namwombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu ampe makazi mema, aione pepo ya Firdausi. Mtoto mzuri sana.
Msaidieni mzee, hawezi tena.
Nafikiri basi.
Naona analia. Sasa kwa mujibu wa ratiba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.